Mtu huyo ataona mlango mpya ukifunguka. Wako uliowapa karama na talanta ya vipawa mbalimbali kwenye maisha yao, habari zao tungezitafuta muda usingetutosha. Tunamsikia Paulo anamwambia mwanafunzi wake Timotheo ya kwamba achochee karama iliyoko ndani yake. Kumbe kuna watu wanazo karama wanaweza kuzichochea, na wakati karama ama kipawa kinatumika kinamfanya mtu huyo kufanikiwa. Unauona moyo wa mtu uliosikia maneno haya, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe ni binti, mwanafunzi wa shule kwa ngazi zote, kila mmoja mahali ambapo wewe umemuumba, umewekeza ndani yake kipaji. Kuna watu wana vipaji vimefunikwa na mizimu, wana vipaji vimefunikwa na majini. Kuna watu wana vipaji vimefunikwa na mapepo. Kuna watu wana vipaji adui anawazuia kwa kuwekea mkono wa uvivu. Bwana wa majeshi, wakati moyo wao umefunguka, niliite jeshi lako la malaika, lakini umesema yule asikiaye kwa bidii. Kuna watu wana bidii, wanatamani wakutumikie ya wakati fulani tu, ni kwa sababu ya ubinadamu na mazingira yanawazunguka, lakini mioyo yao ina kiu Bwana. Saa ingine hawako tayari kuona kazi yako inaharibika, hawako tayari kuona kazi yako haifanikiwi. Walikuwa tayari ungewapa kitu wangefanya, ungewajalia neema wangefanya, maana moyo wao unawaka usiku na mchana. Waangalie wengine wako hapa, wangetamani hata kukujengea hii hema, wangetamani kukupa kama ungewapa. E Bwana, mioyo yao iko wazi, wanatamani wafanye asubuhi, wafanye mchana, wafanye usiku, na wanaposhindwa kufanya wanaumia. Maana yake liko jambo umeliweka ndani yao. Yes, ninaona moyo wa mtu unaohangaika kila wakati. Wakati wanapewa watu kazi ya kufanya, wanapokuwa wanasuasua, moyo wake unachoka, unaumia. Bwana amekupea mzigo, wewe umebeba jambo kubwa. Wengine ni matajiri wakubwa, ndio maana una msukumo wa kusaidia masikini. Kuna wakati unawahurumia wajane, kuna wakati watoto wa mazingira magumu umekuwa na huruma juu yao, umekuwa na huruma juu ya watumishi, umekuwa na huruma juu ya wanaopita pagumu. Ni kwa sababu umepewa na Bwana neema kubwa. Mungu mtakatifu, kumbuka huyo mwanamke, kumbuka huyo mwanaume, kumbuka, kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, kumbuka, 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 kumbuka huyo, kumbuka huyo, kumbuka huyo, maana kutenda kunatoka moyoni. Kumbuka huyo. Kuna wengine wanatamani ningepata kazi, ningepata kazi ningeifanya. Tena ni waaminifu, wana bahati mbaya wanaangukia kwenye mikono ya wasiojali, lakini ni waaminifu, wakipewa kazi wanaifanya kwa uaminifu. Usiwaache wasio waaminifu kufanya kazi, maana wataibia huyo aliyewapa kazi. Kuna walio waaminifu kwenye mioyo yao, hata kama kingesahaulika kitu wangekibeba wakakipeleka kwenye mwenye nacho. Bwana, wakumbuke hao, wakumbuke waaminifu walioko hapa, waaminifu kwako, waaminifu kwenye nyumba zao, waaminifu kwa mabosi wao. Wako walio waaminifu kazini, lakini wamezulumiwa nafasi zao. Walio waaminifu kwenye huduma, lakini adui anashambulia karama zao, anawazuia kila wakati. Wakumbuke Bwana, wakumbuke, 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 wakumbuke. Inua mikono yako, naona mtu anafunguka. Kuna kamba ziliwekwa kwenye mikono yake zinaachia. Bwana anajua kiu na moyo wako ulivyo, anaufahamu. Anajua jinsi ulivyo na bidii ya kazi. Kuna watu wakiingia kazini hawahitaji mkuu wa kitengo, wakiingia kwenye kazi hawahitaji msimamizi. Wanajua wajibu wao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Watu hao ni watu wakubwa, na Bwana ana kusudio kubwa juu yao, anataka kuwainua. Ndipo ninamuita Bwana wainue, ninamuita Mungu akuinue, ninamuita Mungu asimame katikati, katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako, Katika jina la Yesu. Hata kama una kazi sasa hivi, hata kama una wajibu sasa hivi, inua tu mikono yako na utamani moyo wako ulivyo na kiu, ndivyo Bwana anataka afanye na wewe katika jina la Yesu. Nasema na aliyezuiliwa muda mrefu amekuzuilia, katika jina la Yesu ninavunja hivyo vizuizi kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akumbuke kiu iliyoko ndani yako, Bwana ikumbuke mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akufungulia hazina, hazina yake ya mahali pasiri, hazina yake iliyofichwa mahali pasiri, wasipopaona wengine, Bwana ifungue hiyo hazina, Bwana ifungue. Pewa macho, pewa macho, pewa macho. Sifikiri unaona bahati mbaya, ndivyo ilivyo. Kuna watu, kuna vitu wanaviona, kuna watu wanaona namna wanavyotakiwa kuwa. Usifikiri umeona bahati mbaya. Ukiwa umeinua mikono yako, umefunika macho, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu anaona yeye amewahi kutajirika, anaona maisha yake yalivyo, anaona maisha yake eneo la utumishi yalivyo. Kuna mtu picha inakuijia sasa. Ninapoongea hivi unaiona picha hiyo. Picha saa nyingine imewahi kutokea kwa ndoto, lakini ilipotea. Bwana anasema ninampitisha leo ili aone utukufu wangu. Bwana anapitisha, anapitisha ili aone, ili uone, ili uone. Anakupitisha, anakupitisha, wala usimtilie mashaka. Na iachilia hiyo neema, neema ya kuiona fursa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hata kama walifunga miguu yako, walishika miguu yako, walizuia hatua zako, katika jina la Yesu. Ndiyo, ndiyo, hawakuzuii tena, hawezi kukuzuia, hawezi kukuzuia, hawezi kukuzuia, hawezi kukuzuia. Na iachilia hiyo neema, na iachilia kwako mchana wa leo. Inapita, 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 inapita. Hiyo picha unapewa, hiyo picha unapewa, ufunuo Bwana anakupatia, anakupatia. Ni wazo ulikuwa umelisahau, anakukumbusha maana ulisahau, anakukumbusha, anakuja, anakukumbusha, anakukumbusha, anakukumbusha. Pokea tu hicho kibali, maana ni wakati wa yeye kukuinua tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo neema naiachilia kwako katika jina la Yesu. Hicho kibali nakiachilia kwako katika jina la Yesu. Naachilia kwako hiyo neema, naiachilia kwako kwa damu ya Yesu. Ninapindua chochote kilicho kinyume, kilicho kinyume na kipindua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ifungue hazina. Amesema utupatie hazina ya mahali pasiri, mahali pa giza, mahali palipofichwa. Bwana achilie hiyo neema katika jina la Yesu. Hata kama kuna mizimu, kuna wengine mizimu imewashikilia, wengine tu walilogwa wakatamkiwa uchawi. Sikia wachawi mliotamka uchawi kwa huyo mtu, mkaitamkia nyumba yao uchawi, mkasema huyo atakuja aone kustawi. Ninakamata nguvu za kichawi, saidia mama, na iachilia nguvu ya Bwana ipite, ipite kwenye hizo nguvu za kichawi katika jina la Yesu. Walioitwa na madhabahu za kichawi usiku wa manane wakatamkiwa kutokustawi, ninapiga hiyo radi ipite mahali pao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndiyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema na kila nguvu yoyote iliyokushikilia inakuachia leo, inakuachia leo, inakuachia leo. Iachie hazina yako, iachie. Naongea na watu wakubwa waliobeba vitu vikubwa, wenye hazina kubwa, wenye baraka kubwa, wenye utumishi mkubwa, waliotamkiwa na kuzimu maneno ya uvivu na uharibifu. Ninasema na hiyo nguvu. Wengine wameelekezewa magonjwa, magonjwa yawashikilie. Ninasema na hiyo madhabahu ya magonjwa, magonjwa achia. Unayefunga nafsi, unayefunga mwili, ndio na uachilia moto wa Bwana, na uachilia mara saba. Kila nguvu ya giza achia, na kuapisha leo. Hutavumilia huo moto, ninaumimina moto, wala hujachelewa mtu wa Mungu, hujachelewa mwanangu, hujachelewa. Naiona neema inapita kwako. Walisema hata kuja fanikiwe, walikuelekezea hizo ajenda, nazipangua mchana wa leo kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya ulegevu inavunjika, hiyo inavunjika, inavunjika. Kutokuona fursa kunaondoka. Ninaachilia neema ndani yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila nguvu ya uharibifu iachie kwa damu ya mwana kondoo. Ninamimina moto Bwana, ninauachilia mchana wa leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inua tu mikono yako, ninaialika nguvu ya Bwana inapita, inapita juu Yako inapita mahali pako. Kila nguvu inayokuzuia, inayozuia fursa, inayozuia fursa mpya, inaita fursa mpya, fursa mpya ya kihuduma, fursa mpya ya kiutumishi, fursa mpya ya kiroho, fursa mpya, fursa mpya ya kazi ya mikono, fursa mpya kazini. Nayalika mchana wa leo kwa damu ya mwana kondoo Yesu, katika jina la Yesu. Bwana amesema ataifunua, nami naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo. Ninauagiza moto katika jina la Yesu, hakuna atakayevumilia. Ninapitisha moto kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo. Kila nguvu ya pepo uliyezuia fursa, unayezuia fursa, na kuapisha leo, na kuapisha leo. Fanya haraka, achia, achilia huyo mtu kuanzia sasa, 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 achilia huyo mtu kuanzia sasa. Ninasema na kuzimu iliyezuia fursa, achilia huyo mtu kwa damu ya Yesu. Ninaupeleka moto kwenye ulimwengu wa roho na yalika miali ya moto. Kila mliyemzuia anaona, anaona, maana ni saa yake, ni saa yake. Nasema na watu wakuu waliobeba fursa kubwa, ninasema na hao wengine ni wamama wazuri, wamama wazuri kwenye ndoa. Walizuia ndoa yake huyo binti, walizuia ndoa yake huyo binti. Ni mama mkuu kwenye ndoa, ni mama mzuri wa watoto wake, walimzuia, wanamchelewesha. Ninapeleka moto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaupeleka moto, malaika miali ya moto, pita, pita, fungua mahali fursa za watu hawa zilikoshikiliwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaalika moto upite kwenye ulimwengu wa roho, kila nguvu ya pepo baya kwenye ulimwengu wa roho, kila nguvu ya pepo baya, ye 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 ye, anza kuachia, achia, achia mchana wa leo katika jina la Yesu. Ninasema achilia, achilia fursa hiyo, achilia hiyo fursa, iachie mchana wa leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Watoeni huko katikati, waache watu wawe na utulivu katika jina la Yesu wa Nazareti. Wewe unayemtoa, mweke huko pembeni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haya, achia ndoa yake, achia nyumba yake, achia kuanzia sasa. Nenda, nenda na kuapisha kwa jina la Yesu. Haya maneno mliyomnenea na waapisha na yafuta, na yafuta mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kufungulia fursa, hazina ya mahali pasiri iliyofichwa Yesu aifungue yote, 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 waiachilie leo kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana kufungulia hazina, hazina iliyofichwa, iliyowekwa gizani, iliyofichwa gizani, rapaseke yanta ya manto, katika jina la Yesu. Hiyo hazina waiachie, achilia hazina yake kwa damu ya Yesu, achia, achia hazina yake kwa damu ya Yesu, achia, achia hazina yake, achia kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana, hicho mlichomfungamanisha nacho, roho za giza mlizomfungamanisha nazo kuiharibu hazina yake, haya achia. Nawapisha kwa jina la Yesu. Walinzi wa kiti cha enzi cha uvivu, kiti cha enzi cha ulegevu, pepo ondoka, pepo na kuapisha, na kuapisha, achia, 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 fanya haraka, achia, nenda, nenda, achia, achia hazina mahali pake, achia. Bwana anasema ataifunua, na huo mkono wa ulegevu juu yake ninaukata kwenye ulimwengu wa roho. Pepo unayesimamia mkono wa ulegevu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Bwana akufungulie hiyo neema katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nikikuwekea mkono naenda katika jina la Yesu. Bwana akufungulie hazina, hazina ya mali pasiri katika jina la Yesu wa Nazareti, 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 katika jina la Yesu wa Nazareti. Hazina mahali pako Bwana ifungue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana afungue hazina mahali pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwachie hazina mahali pako kwa kazi yako ya mikono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nadhiri yangu kwako, nadhiri yangu kwako, nadhiri yangu
Nadhiri yangu, oh, nadhiri yangu nikutumikie Bwana,